Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wetu wa Nisaa TV, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo tuendelea na silsila ya kipindi chetu Tujifundishe Tabia Njema, ambao tumejifundisha baadhi ya nukat muhimu sana katika mada zilizopita, ikiwemo katika kuwaheshimu wazazi na kuwafanyia wema wazazi, ikiwemo vile vile hatari ya mtu ambaye kwamba hatomfanyia wema mzazi wake na akawa ni mwenye kumtesa na kumuudhi, malipo yake na jaza yake itakuwa ni nini? Hivyo basi, ikiwa tunaendelea na silsila yetu hiyo, leo katika kipindi hicho Tujifundishe Tabia Njema, tutaweza kujifundisha mada au maudhu inayosema rahmatun ala al-iyal ama rahmatul iyal. Rahmatul iyal maana yake ni nini? Rahmatul iyal ni kuwa na rahma kwa familia, ni kuwa na rahma au ni kuwa na huruma kwa familia. Jambo la kuwa na huruma kwa familia ni jambo ambalo ni adimu sana kwa wengi katika watu. Mara nyingine mtu huona kuwa mkakamavu, kuwa mkali kwa familia yake ndiyo kuonekana kwamba yeye ndiyo rajulun, ndiyo mwanamume au ndiyo onekana ni simba katika nyumba ile au katika familia ile. Lakini neno rahma, huruma ni kitu ambacho ni wajibu kwa kila mwanadamu na hasa kwa Muislamu. Yeye ni aula na yeye ni katika afdhaliya, ni katika yale mambo yaliyofadhilisha zaidi Muislamu kuwa na rahma. Na rahma ni kwa kila kitu, rahmatun ala kulli shay. Muislamu anatakiwa kuwa na rahma na huruma juu ya kila kitu, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma kwa viumbe wote, kama alivyosifiwa kwenye Qur'an, na tutakwenda kuipata aya hiyo katika mada yetu. Muislamu anatakiwa awe ana rahma. Ikiwa ni baba, anatakiwa awe na rahma kwa mke wake, anatakiwa awe na rahma kwa watoto wake, anatakiwa vile vile awe na rahma kwa wale ambao wanasubiana na yeye katika maisha, katika harakati. Vile vile rahma ni jambo ambalo ni wajibu kwa mfanyikazi kuwa na rahma kwa bosi wake na bosi kuwa na rahma kwa wafanyikazi wake. Kwa hivyo jambo la huruma ni jambo ambalo ni am, limekusanya katika nyanja zote. Utakuta Uislamu wetu unatuamrisha sisi kama Waislamu tuwe ni watu wenye huruma. Lakini jambo la huruma limekuwa ni jambo ambalo ni adimun, ni jambo ambalo limekosekaniwa katika kila nyanja. Hivyo basi leo insha Allahu taala tutafundishana umuhimu wa mtu kuwa na rahma ala aliyali, juu ya familia. Familia zetu ziwe zinahurumiana wao kwa wao. Shekhe Allah muhifadhi anasema innal islama dinu rahma. Kwanza hakika Uislamu ni dini ya rahma, Uislamu ni dini ya huruma. Na hii ni rad na ni jawabu kwa wale wanaosema ya kwamba Waislamu ni watu ambao wana nyoyo ngumu, Uislamu ni dini ya kuua, Uislamu ni dini ya kumwaga damu, Uislamu ni dini ya vita, Uislamu ni dini ya vurugu. Lakini si ukweli.
Bali hayo ni maneno yanayosemwa na watu walio na chuki na Uislamu. Wanasema anayekuchukia, yeyote anayekuchukia akakuona wewe una macho yako unaona, unatizama vizuri, atakwambia yule ana chongo. Na yule aliye na chongo ikiwa anachukiwa na watu, wale wanaomchukia watasema yule haoni, ni kipofu. Na kinyume chake anayekupenda, ikiwa unaona atasema unaona vizuri zaidi, ikiwa hauoni una chongo atasema huyu anaona, na ikiwa ni kipofu basi atasema ana chongo. Ndivyo hali ilivyo. Kwa hivyo wale ambao wanasema ya kwamba Uislamu ni dini ya mauaji, Uislamu ni dini ya kumwaga damu, mpaka wengine wamevuka mipaka kusema ya kwamba Uislamu ni dini ya majini, hawa ni watu ambao hawaufahamu Uislamu. Lakini ikiwa mtu ni kweli ameufahamu Uislamu, bil hakika akiufahamu Uislamu kadri ya vile anavyotakiwa kuifahamu, basi anakuwa ni mwenye kuufuata. Inna al-islama dinun arrahma, Uislamu ni dini ya huruma, ni dini ya rahma. Wa nabiyuna alayhi salatu wassalam, na mtume wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma, ni mtume wa rahma, ni mtume wa huruma. Ithibati ya hilo kwamba mtume wetu ni mtume wa huruma analithibitisha Allah Rabbul Izzati wal Jalal, muumba mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi na aliyekuumba wewe na aliyeumba kila kitu ulimwengu mzima. Yeye analithibitisha hilo ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa rahma. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya aya 107 asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka, na wala sisi hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukupatia ujumbe, hatukukupatia risala hii ya la ilaha illa Allah illa rahmatan lilalamin, isipokuwa unatakiwa uwe ni rahma, isipokuwa wewe ni rahma kwa viumbe wote. Neno rahmatan lilalamin, alalamin yashmulu jamia, linakusanya vyote, minal mu'minina wa ghairi almu'minina, kwa Waislamu waumini na wale ambao si waumini, wote wamekusanywa ya kwamba wanaingia katika kategori ya kwamba wao wanapata rahma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa viumbe wote. Hii ni aya Allah tabaraka wa taala inayothibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni rahma. Kwa hivyo Uislamu wetu ni rahma, mtume wetu ni mtume wa rahma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ithibati ya hilo ni aya katika Al-Qur'anul Karim. Wa fi sahih Muslim, na katika sahihi Muslim, ambayo sahihi Muslim ni moja katika vitabu vya hadithi kilichobeba hadithi chungu mzima za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ni katika vile vitabu ambavyo vina ahadithu sahiha. Hadithi hii qala sallallahu alaihi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana Muhammad. Haya ni katika majina yake, ana Muhammadun wa Ahmadun wal Muqaffi wal Hashiru wa nabiyyu tauba wa nabiyyu rahma. Hapa ndio mahalu shahid. Asema ana Muhammad, mimi ni Muhammad, wa Ahmad al-Muqaffi wal Hashir wa nabiyyu tauba, na ni mtume wa tauba. Yani manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutumilizwa kwake ni katika kuwatoa watu kwenye makosa waingie kwenye kutubia na kuyajutia makosa waliokuwa wakiyafanya. Vile vile akasema katika hadithi hii, wa nabiyur rahma, na mimi ni mtume wa rahma, ni mtume wa huruma. Wa fi Tirmidhi, na katika riwaya nyingine iliyopokewa na At-Tirmidhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhum arrahmanu, wale ambao watakuwa na sifa ya kuwahurumia wenzi wao, wale ambao watakuwa na sifa ya kuwahurumia wenzi wao, yarhamuhumur rahmanu, Arrahman ndiye atakayekuwa na huruma na wao. Na hapa ndio tunapata kwamba aljazau min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal.
Wenye huruma ndio watakaohurumiwa. Kinyume chake katika mafuhumu almukhalafa, yani wale ambao hawatakuwa na huruma na wenzi wao, yani nyoyo zao zitakuwa zimesosoa, nyoyo zao ni kavu, nyoyo zao ni ngumu, hawawezi wakawahurumia wenzi wao. Kwa maana au mafuhumu almukhalafa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwahurumia, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa ni rahmani juu yao. Mtume asema arrahimuna yarhamuhum arrahmanu, wale wenye kuwa na huruma, arrahman mwenye kuwa na huruma ndiyo atawahurumia wao, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema irhamu man fil ardi, wahurumieni walioko kwenye ardhi, wale ambao wako duniani wahurumieni. Na hapa ndipo tunapopataka wahurumieni wale ambao wako kwenye ardhi. Maana yake baba yuko na watu wanaoishi katika nyumba yake, yuko na mke wake, yuko na watoto wake, yuko na familia yake. Baba atakiwa awe ni rahim jidda, awe ni mwenye kuwa na huruma sana kwa watoto wake, awe anakuwa na huruma sana kwa mke wake, na si upande mmoja tu, bali hata mwanamke na yeye pia anatakiwa awe na rahma kwa mume wake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuelezea habari ya kujumuika mume na mke katika swala la ndoa anasema kuna vitu viwili vya msingi ambavyo hudumisha ndoa. Jambo la kwanza ni mawadda, ni mapenzi. Lazima mume awe yuampenda yule mke na mke ampenda mume. Kisha vile vile arrahma, huruma, ni vitu viwili muhimu sana ambavyo hukuza mahusiano kati ya watu wawili. Mtume asema wahurumieni walioko kwenye ardhi, yarhamkum man fi samaa, yule aliyeko mbinguni na yeye atawahurumia, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sahihi mbili vile vile, anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, hakika si vinginevyo, yarhamu Allahu min ibadihi, anawahurumia Allah katika waja wake, arruhama, wale ambao wao pia wanahuruma. Wa fi sahihain, katika sahihi mbili vile vile, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu la yurhamu, yule asiyewahurumia watu la yurhamu, na yeye hahurumiwi. Yule ambaye hahurumii watu na yeye hahurumiwi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ili mtu ahurumiwe na Allah tabaraka wa taala, lazima awe atakuwa ana huruma kwa wengine. Ili upate rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lazima ile rahma uliyojengewa nayo katika roho yako lazima uiapply katika watu wako. Kinyume na hapo, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa rahma yake juu yako. Sheikh anasema wa hadithuna an naw'in muhimmin adhimin fi babi rahma, hadithi yetu ambayo tuko nayo an naw'in muhimmin adhim, inaonesha sampuli muhimu kubwa fi babi rahma, katika mlango wa huruma. Ala wa huwa rahma, nayo hiyo rahma, ala wa huwa rahma, nayo hiyo rahma inayotakiwa rahmatul walidi liwaladihi, ni huruma kwa baba kumhurumia mwanawe. Baba atakiwa kumhurumia mwanawe. Umhurumie katika kitu gani? Katika kumlisha kwake, katika kumvisha kwake, katika kumfunza kwake, katika kumweka katika mahali pazuri pa kuweza kulala mtoto yule. Baba atakiwa awe na huruma, aangalie ni kitanda gani na godoro gani ambalo amemwandalia mtoto wake. Leo tuweza kukuta baadhi ya watu hulala kwenye vitanda vizuri, chenye godoro zuri, pengine amelala yeye na mke wake, lakini ukienda kutizama katika sehemu ambayo wanalala watoto wake, huwezi tambua kwamba ni maeneo gani, yani ni maeneo penye mazingira aina gani mabaya yaliyoje. Kwa hivyo baba anatakiwa aangalie Katika kulala kwa mtoto wake kuwe kuzuri, kula kwa mtoto wake kwa kadiri aliyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwe kuzuri, mavazi, kusoma kwa mtoto wake. Hii ni moja katika rahma inayotakiwa kwa baba kumfanyia mwanawe. Hata katika kumwadhibu mtoto, wakati mtoto anafundishwa adabu, lazima baba pia awe na rahma, au mzazi kwa ujumla, umuman lazima awe na rahma. Leo tumeona matukio mengi ambayo yameonekana katika nchi yetu ya Kenya, hata nchi za jirani. Mtoto ameteleza akafanya kosa, adhabu anayopatiwa pengine ni kwa kutiwa moto. Anachukuliwa mtoto yule, anafungwa kamba. Mwaka jana tu tuliona kwenye TV zetu mtoto amefungwa kamba na mama yake mzazi, thumma baada dhalika akammwagia mafuta, kwa kuwa mtoto yule aliona cha mtu akakichukua. Naam, alifanya ni kosa yule mtoto kuchukua kitu cha mtu, na ni wajibu kwa mzazi kumfundisha mtoto ubaya wa kuchukua kitu cha mtu, lakini kuna namna ya kumwadhibu yule mtoto. Kuna baadhi ya adhabu ambazo tukiwapatia watoto wetu tunawajenga chuki badala ya kuwafanya watuhurumie. Kwa hivyo tunatakiwa tuwahurumie ili na wao waje kutuhurumia. Akamfunga kamba, thumma baada dhalika akamtia moto, akamchoma kabisa mikono pamoja na miguu yake. Kwa hivyo mzazi anatakiwa aangalie ni jinsi gani ya kumwadhibu mtoto wake, ni jinsi gani ya kumfunza mtoto wake. Ndiyo rahma. Manake unatakiwa umuoneshe rahma, yani umpatie, umuoneshe huruma yako kwa yule mtoto kiasi cha kwamba umjenge mazingira ya yeye kuiapply rahma ile kwako wewe, kwa sababu mtoto siku zote ukimuonesha ususuavu, ukimuonesha ukakamavu wa roho, roho ngumu, na yeye mtoto huenuka katika tarbia kama hiyo ya kwamba mimi nafaa niwe kama babangu au mama yangu. Mama yangu kila wakati ni mkali, baba yangu kila wakati ni mkali, siwezi hata kumuomba pesa ya breki pengine baba yangu, au baba yangu akiingia hana salamu na mimi. Sasa yale mazingira anayoyenukia yule mtoto, akamuona baba yuko namna ile, kila wakati ni mkali, na yeye anakuwa na tabia kama ile. Asema fa innaha asasul ubuwati wa asluha, asema hakika hiyo rahma ndiyo msingi wa ubaba na ndiyo asili yake. Wa markazu wa murtakizu tarbiya wa qaidatuha, ndiyo kituo cha ulezi, wa qaidatuha, na ndiyo msingi. Huruma ndiyo kituo cha ulezi na ndiyo msingi. Fa idha wujidat rahma, Sheikh anasema fa idha wujidat rahmatu fi qulubi al-abai, pindi itakapopatikaniwa huruma katika nyoyo za kina baba, wal ummahat, na kina mama, kina mama na kina baba wakawa wana huruma kwa watoto wao, halatil khairatu, suluhisho linapatikaniwa kwenye kheri, watawalatil barakatu, na barakati zinabubujika zinafatia, watahaqqaqatil masalihu lkabiratu, vile vile huhakikika au hupatikana masalihi ya uhakika, tena masalihi maslaha ambayo ni makubwa. Kwa sababu gani? Ya huruma. Walmanafiu ladhimatun, vile vile hupatikaniwa manufaa makubwa sana pindi mtu atakapokuwa ana huruma, yani mzazi anapokuwa ana huruma. Nafikiri nukta niliyoitaja nyuma, ndugu zangu katika imani, almushahidun alkiram, nataka tuwe pamoja. Tumesema ya kwamba hii huruma ambayo mzazi atakuwa nayo, mtoto atakapoiona ile kwa mzazi wake, na yeye huiapply katika maisha yake, akataka kuiregesha ile rahma kwa wazazi wake au kuwafanyia wazazi wengine rahma, au na wale ndugu zake kuwafanyia rahma. Ikiwa baba na mama watakuwa ni wasuavu, watakuwa roho zao ni ngumu, ni wakali, hawana rahma na watoto wao, basi vile vile watoto na wao watakuwa na tabia ya wazazi wao ya ukali na kukosa rahma. Asema Sheikh, walmanafiu ladhimat birran wa wafaan, ya wema wa wafaan na utekelezaji, wa ihsanan na ihsan, wa istiqamatan na kuwa na msimamo, ala taati llahi, juu ya taa ya Allah, Biidhni rabbil al-ardi, biidhni rabbil ardi was samawat. Asema fa in nuzi'ati rahmatu, ile huruma itakapotolewa, ikiwa baba itakuwa hana huruma na mama hana huruma, na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi tuwe mababa ambao tutakuwa na huruma katika majumba yetu, tuwahurumie wake zetu na watoto wetu, na wake zetu na wao wawe na rahma kwa ajili ya waume zao ambao ni kina sisi. Asema fa in nuzi'at rahmatu, rahma ikishaondolewa, min qalbi alwalidi, katika moyo wa mzazi, halla shaqau, yatakayotawala yatakuwa ni matatizo, ni shakawa, ni tabu, yani shaqa zitapata ule ubaya, utapata nafasi ya kuingia katika nyumba kama hiyo. Watawale alanau, kitakachofuatia ni kukosekaniwa baraka katika nyumba ile. Watafarraqa alabnau, watoto watatengana. Na hayo ndio tunayoyaona leo. Utakuta nyumba moja kaka wawili na dada wawili au watatu, lakini hawa makaka wawili wao kwa wao wenyewe hawaelewani, hawa madada watatu wao kwa wao hawaelewani, au madada ni timu moja na vijana ni timu moja, ikawa hawaelewani, au mara nyingine hawa watoto wote ikawa hawaelewani na baba yao, wanaelewana na mama, au hawaelewani na mama wakawa wanaelewana na baba. Hii imesababishwa na nini? Asababu al-asma, sababu ya kimsingi, asababu raisi, sababu ya kimsingi, idha nuzi'at rahmatu min qulubi au min qalbi alwalidi, pindi huruma itakapotolewa, itakapokuwa hakuna katika nyoyo au katika vifua, katika mioyo ya wazazi. Asema vijana watakuwa au watoto, tafarraqa alabnau, kila mtoto atakwenda kwa njia yake, kwa sababu ile rahma atakayokuwa nayo mzazi ataitumia kumobilize na kuweka pamoja watoto wake, lakini ana rahma, hatojali mtoto huyu atakwenda wapi, hatojali huyu atakwenda wapi. Yani itakuwa ni vurugu katika jamii ile au katika familia ile. Asema wakathurati shiddatu wal awa, vile vile zitakithirika shida katika maeneo hayo na matuo ya nyumba hiyo. Wa fil hadith, na katika hadithi, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, asema mtume kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam qala, asema la tunza'u rahmatu, huruma haiondolewi, illa min shaqiyin, isipokuwa kutoka kwa mtu mbaya. Kwa hivyo alama ya kuonesha kwamba mimi na wewe ikiwa tumeondolewa rahma itakuwa ni wabaya, itakuwa sisi ni watu waovu. Alama ya kumjua mtu mbaya, adamu rahma, ni kukosekaniwa rahma. Wa hadha fihi ilmahatu ila intizai rahma mujibun lishaqa. Katika hili lazima mtu awe na upeo wa kutizama ya kwamba hii rahma itakapokuwa imeondolewa, mujibu lishaqai, itawajibisha kupatikaniwa ubaya, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka tuizingatie maneno ya Mtume, hayazungumzi au Mtume hayazungumzi maneno yake hawaan linafsi, bali maneno yote anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Maneno haya asema la tunza'u rahma illa min shaqiyi, huruma haiondolewi isipokuwa ni mtu mbaya huyu ambaye atakuwa ameondolewa huruma kama hiyo. Asema wasababu lihululihi, na ni sababu ya kupata fursa yake kwake mabaya hayo kwa sababu ya kuondolewa rahma. Walihadha fa inna a'dhama ma yakunu fi babi at-ta'dibi wa tarbiya lilabna, kwa ajili hii fa inna a'dhama ma yakunu, katika mambo makubwa ambayo yanatakiwa kuwa fi babi ta'dibi, katika mlango wa kuadibisha, kufundisha adabu, wa tarbiya lilabnai, na kuwafundisha watoto tarbia njema, malezi mazuri, an tuqama ala rahma warafati bihim, kusimamishwe huruma na upole kwa ajili ya hao watoto. Watoto watakapokuwa wanafanyiwa rahma, Watakapokuwa wanafanywa upole, basi itakuwa ni sababu ya kuwafundisha adabu na tarbia nzuri. Mtoto wako amefanya makosa, lazima uyapime yale makosa yana daraja gani. Makosa tunayoyafanya sisi wazazi wa kileo, na si wazazi wa kileo tu, bali ni wazazi wa kileo lakini katika maeneo fulani, hasa maeneo ya nchi zetu hizi, nchi za Kiafrika. Hata mara nyingine huletewa klipu fulani hivi, ukaoneshwa mzazi wa nchi za Kiafrika na mzazi wa nchi za Kimagharibi au nchi nyingine. Utawakuta wazazi wa nchi nyingine mbali na hizi nchi zetu za Kiafrika ni tofauti miamala yao. Mzazi wa Kiafrika akimtuma mtoto wake kitu, mathalan amtume dukani, mwanangu, chukua shilingi 100 hii, nenda kanunulie sukari. Sukari nusu, pengine shilingi 50, 60 hapo, pengine bei kama hizo. Mtoto yule aende dukani na shilingi 100, mara kipindi kifupi ameonekana amerudi nyumbani huku alia, hana sukari, hana pesa. Mama, pesa sijui zimeniangukia wapi, mimi nimefika dukani nikiangalia mifukoni na sioni pesa. Kwa hivyo sikuweza kuja na sukari kwa sababu fedha ulionipatia imepotea. Basi mzazi wetu au wazazi wetu, kitu cha kwanza ni kibao. Aweza kupigwa kibao cha kimataifa, babako mwenyewe haleti kitu kadha kadha kadha, ikawa ni msururu wa maneno mengi. Kwanza umemfundisha kitu kibaya wakati ukimwambia babako ameleta pesa kidogo au kadha kadha, umemfundisha kuwa na uadui kati yake yeye na baba yake kwanza. Pili, hukumfundisha tarbia ya kubeba pesa kwa umakinifu wakati ukimpiga kibao. Ilikuwa inatakiwa almafrudhu ni kwamba umuite kijana huyo, msichana huyo, ehe, pesa uliiweka wapi, ilikuwa vipi, ulipita wapi? Kwanza umdadisi. Lakini wetu hawadadisi. Umebwaga pesa, kesho hunywi chai kesho. Ama kesho hakuna mahamri kesho, kwa sababu hiyo sukari ilikuwa ni ya kupikiwa mahamri na chai. Safari hii mtatia sukari, mtatia chumvi kwenye chai. Maneno mazito mazito makali na vibao juu. Baada dhalika mtoto yule hakujifundisha kitu chochote. Lakini lau tutawaita watoto wetu kwa njia nzuri, ehe, mwanangu ilikuwaje, ulipitia wapi? Basi hili swala usiliregelee tena la kuweka pesa vibaya, hakikisha unakuwa makini mwanangu. Basi mtoto ataondoka na fahamu ya kwamba mimi nimeelekezwa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa wazazi kuwa na rahma na rafa kwa watoto wao, namna ya kuwafundisha, namna ya kuketi na wao karibu. Kuna mtu katika maisha yake yote hajawahi kuketi kiti kimoja na mtoto wake. Wakati anaangalia TV watoto wako mbali, hawezi hata kuketi naye karibu. Na watoto wakija sitting room anawafukuza au anaondoka yeye. Hana utaratibu wa kujenga urafiki na watoto wake. Kuna baadhi ya wazazi wakiingia kwenye majumba yao, watoto hukimbia wao wakaondoka wakaenda sitting room kwa sababu ya yale mandhari anayoingia nayo baba yao. 24/7 baba ni mkali. Sasa hapa mtu anakimbiza ile kuwafundisha tarbia wale watoto wake kwa sababu hana ile huruma katika roho yake. Sheikh anasema watawaddud, hii huruma itakuwa ni sababu ya kupatikaniwa mapenzi, watalatuf, na kuoneana huruma, upole, walihsanu ilaihim, na wewe kuwafanyia wema wale watoto. Fa innaha rakizatun adhima, hiyo ni kituo kikubwa, wa aslun matin, na ni asili nzuri isiyokatika, la budda minhu, hakuna budi Muislamu awe na mifumo ya kuwa na huruma katika familia yake. Fi hadha albabi, katika mlango huu. Turudi tuangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii imepokewa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Thumma baada dhalika tutaangalia baadhi ya hadithi nyingine Vile vile alafu tuende katika kujaribu kupiga mifano ambayo mifano iliyo hai katika kuwa na huruma mzazi kwa watoto wake. Aisha radhiallahu ta'ala anha, mama waumini, qalat, asema jaa a'rabiyun, alikuja Arabi. Arabi ni Mwarabu wa kutoka mashambani, wa Bedui. Huyu mbedui alipokuja, jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia fikra za watu katika ulezi vile zilivyo. Kuna baadhi ya watu, kuna mambo fulani wakiyaona wanaona ni mambo ya maajabu, hawawezi hata kuyafanya, lakini ni mambo madogo madogo ambayo wewe ukiyafanya yanajenga uhusiano mzuri katika kile kizazi chako, katika familia yako. Huyu mbedui alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema tuqabbiluna sibyana. Katika riwaya nyingine kwamba huyu mbedui alikuja akaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabusu watoto, anambusu Hasan wal Hussein, watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwaita watoto wake, yani ni wajukuu wake. Alikuwa akiwapenda sana, akiwabeba na akiwabusu. Mara nyingine Mtume mpaka kwenye sala za sunna, hawa vijana wawili walikuwa wakija wakimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sura ilivyo watoto leo, au watoto hupenda kucheza na wazazi wao, akamfanya mzazi wake kama ng'ombe au mpunda au farasi, asikia raha. Na ili wewe usilikatae, cheza na watoto wako. Watoto wako wakitaka kucheza na wewe, cheza nao, wabebe, ruka ruka nao, wafurahie, waone leo tuko na baba yetu. Wasimuone baba yao ni kama simba ambaye asubiri swara kwenye msitu. Huyu Arabi akamwambia Mtume, tuqabbiluna sibyana, munawabusu watoto. Fama nuqabbiluhum, sisi hatuna tabia hiyo kwetu, hatuwabusu watoto. Ha? Twaliona jambo la ajabu. Kuna watu hawajawahi kuwabusu watoto wao, hawezi kumbusu mtoto wake. Sasa lini mtoto wako atakuja kupata faragha ya kumbusu baba yake au kumbusu mama yake, ikiwa mama hujawahi kuwabusu watoto wako? Kila wakati ukionekana wenyewe unasema uso wa mbuzi, yani umekasirika kila wakati, huna time wewe ya kumbusu mtoto wako. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema kumwambia huyu mbedui, awa amliku laka an nazaa Allahu min qalbika rahma, au wataka nimilikishe kwako kutolewa na Allah katika moyo wako au kutoka kwenye moyo wako huruma? Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia, yani kwani nyinyi mwatolewa huruma, hamuna huruma katika nyoyo zenu, au mwataka kutolewa huruma na Allah tabaraka wa taala? Hadithi ya nyuma tuliyoisoma tumesema arrahimuna yarhamuhumullah, wale ambao wana huruma na wenzi wao Allah azza wa jalla huwahurumia. Miongoni mwa huruma ni kuwabeba watoto, miongoni mwa huruma ni kuwabusu watoto, miongoni mwa huruma ni kukumbatia familia yako, kumshika mke wako ukambusu mke wako. Ha? Haya ni mambo ambayo hujenga huruma au ni katika unwani za huruma ambazo husababisha kuelewana katika nyumba ile. Hadithi nyingine ambayo imekuja kwa mfano kama huu imepokewa na Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimfikie, anna al-Aqra ibn Habis, kuna bwana anaitwa Aqra ibn Habis as-sahabi al-jalil. Huyu bwana kipindi fulani absara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu al-Hasana, anambusu Hasan. Faqal, Huyu Aqra ibn Habis akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni li asharata min alwalad, mimi nina watoto 10. Na watoto ngapi? 10. Ma qabiltu wahida minhum, sijawahi kumbusu mmoja yoyote, sijawahi kumbusu mmoja miongoni mwao. Ana watoto 10 lakini hajawahi kumbusu hata mmoja. Hajawahi kumbusu hata mmoja, hajawahi kumbusu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kioo, qudwa, royal model. Ha? Twachukua mafunzo kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemchukua mjukuu wake ambusu. Mpaka Aqra ibn Habisi ashangaa, Rasulullahi ambusu mjukuu wake, ndio amwambia inna li asharata min alwalad, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu wahida minhum, sijawahi kumbusu mmoja miongoni mwao. Majawabu ya Mtume akenda kama ilivyo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia huyu bwana, pamoja na kutuambia sisi, pamoja na kuambia umma mzima wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu man la yarhamu la yurham, hakika asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo katika kuwabeba watoto na katika kuwabusu watoto, katika kucheza na watoto ni miongoni mwa mtu kuwa na kwamba yeye ana huruma. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, usi wa usika na kuhusia, najihusia na nakuhusia, kuanzia leo kuwa na tabia ya kupenda kuwabeba wanao, kuwa na tabia ya kupenda kucheza na watoto wako, kuwa na tabia ya kupenda kuwabusu watu wako. Ukiingia tu ndani ya nyumba, salamu za kwanza hakikisha unawabusu familia yako. Ha? Na pale mke atakapokuwa anabusiwa namna hivyo, atakapompokea mume wake na akambusu mume, akambusu mke, mke huwa na furaha na huyapunguza mahasira yake aliyokuwa nayo mchana mzima kwa sababu ya kupata busu la mume wake. Vile vile mwanamume anapoingia akapewa busu na mke wake, ile hasira za kutoka kazini kule hupungua kwa sababu amekaribishwa katika mfumo mzuri. Sheikh anasema, maneno ya Sheikh tuyasikilize vizuri, anasema inna qiblata sibyani, hakika kuwabusu watoto, watoto kuwabusu, wa muanasatahum, na kuwaongelesha, kuwazungumzisha, ukawauliza maswali, leo mmeshindaje wanangu, mmecheza wapi, mmeenda shuleni, mmeenda madrasa, madrasa mmesomeshwa nini leo, mumepewa kazi gani? Muanasa, wazungumzishe, hata kama hutofanya na wao ile kazi, lakini ile muanasa unaongelesha. Hata mke pia unamuuliza umeshindaje leo, vipi hali za hapa zikoje, changamoto ni gani, vitu kama hivyo. Dhamman, hali ya kuwakumbatia watu wako, kuwabusu watoto, kuwaongelesha, kuwakumbatia, wahamlan, na kuwabeba. Unaingia, wallahi ni raha. Unapoingia ndani ya nyumba, mtoto anakukimbilia, unamchukua, unambeba, unamrusha kidogo, anasikia raha. Asema wahamlan, na kumbeba, wamudaaba, na kucheza cheza naye, wamudaabatan, na kucheza cheza naye, dakhilatun fi jumlati rahma, haya yote yanaingia katika kategori ya huruma. Kumbusu mtoto, kuwaongelesha, kuwakumbatia, kuwabeba, kucheza na watoto, haya mambo matano yote yanaingia katika mlango wa huruma. Wallahi alazim, baba aliye na huruma na watoto wake huwabusu. Baba aliye na huruma na watoto wake huwazungumzisha. Baba aliye na huruma na watoto wake huwakumbatia. Baba aliye na huruma na watoto wake huwabeba. Baba aliye na huruma na watoto wake hucheza cheza nao. Haya mambo ndiyo mambo yanayosimamia kuonesha kwamba wewe ni kweli una huruma. Allati jaalaha Allahu subhanahu wa ta'ala, huruma ambayo kwamba amejalia Allah aliyetakasika, fil qulubi, katika nyoyo, nahwihim, mfano wao. Fahiya nau min arrahma, hiyo ni sampuli ya rahma.
Lahum, kwa wao, yani itakuwa umewafanyia rahma wale watoto. Wal atuf, na kuonesha atuf, huruma na upole. Walhunuwi alaihim, na kuwasogeza karibu na kuwafanya kwamba wao na wao wajione kwamba wana mzazi. Wanao min idkhali sururi wal unsi ala qulubihim, na hii ni miongoni mwa sampuli za kutia furaha na uzungumzaji, yani kuwapumbaza katika nyoyo zao. Falaha sha'nun wa makana, na jambo hilo lina daraja, lina manzila yake, lina daraja yake. Ndugu zangu katika iman, kulingana na muda kwamba haunasi, ahadith zinazozungumzia masala ya kuwahurumia watoto au familia ni nyingi, lakini hatuwezi kuzizungumza zote, bali kwa haya ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo tutayafanya yawe ni mazungumzo ambayo yanatakiwa yafanyiwe tatbiq katika maisha yetu. Kabla tufunge jalsa hii, tujaribu kujiuliza sisi kama wazazi, kina baba na kina mama, ni kweli tuna huruma na watoto wetu? Ni kweli tuna huruma na watoto wetu? Hili ni swali muhimu sana. Na ikiwa hatuna huruma na watoto wetu na familia zetu, tutafanyaje ili tuwe na huruma na watu wetu? Tumetaja mambo matano, na haya mambo tujaribu kuyafanyia tatbiq practical. Tujaribu kuwabusu, muanasa, kuongelesha watoto, dhamman, kuwakumbatia, hamlan, kuwabeba, wa mudaaba, na kucheza nao. Usikubali kuitwa baba nuksi, usikubali kuitwa baba mzembe au mama mzembe, usikubali kuitwa mzazi asiyejali, usikubali kuitwa mzazi asiyethamini watu wake, usikubali kuitwa mzazi asiyejielewa, usikubali kuitwa mzazi ambaye hajitambui. Hakikisha siku zote katika maisha yako unapigania hadhi yako kama mzazi, unapigania hadhi yako kama kiongozi, ili na wewe kwamba baada ya kuzeeka kwako watoto wako wawe na huruma. Na huwezi kuwafundisha namna ya kuwa na huruma mpaka wewe mwenyewe kwanza uwe na huruma. Leo huruma imekuwa ni adimu, imekuwa haipatikani kwa wengi katika watu. Watu wengi wamekuwa ni wasusuavu wa roho. Na miongoni mwa huruma ni watoto kuwafundisha dini yao. Miongoni mwa huruma, mzazi mshike mkono wako mtoto, mshike mkono mtoto wako, hakikisha unakwenda naye katika mambo ya kheri, kama ni swala, kama ni sehemu za mauidha, ni sehemu za hafalati za kheri, hakikisha umemshika mkono wako, mkono wa mtoto wako na umeenda naye maeneo hayo. Ndugu zangu katika imani, nafikiri hapa ndipo tutakaposimamia insha Allahu taala, na tukutane tena katika jalsa yetu kama hii siku kama ya leo insha Allahu taala, tufundishane tabia njema. Wa min hadha alqalil aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu alghafur rahim wa huwa albarru karim. Kullu jami astaghfirullah. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira aljaza. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni An-Nisaa TV.